Huyu mtu anaitwa Ayubu, anafanya maisha yake kawaida. He's worshiping God and doing his divine rituals. He was there in the service. And then in the spirit, nilianza kwa kusema hivi, mnafahamu kwamba shetani ni kiumbe cha rohoni na Mungu ni kiumbe cha rohoni. And then wanamjadili Ayubu ambaye ana mifugo, ana ng'ombe, ana punda na fisi. Fisi hakuwa nao. Walikuwa na ng'ombe na ngamia, sio fisi, ngamia. Na ona hii, huyu jamaa yupo katika hali ya kuendelea na maisha. And then Mungu anamwambia shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu? And then shetani katika discussion yake anamwambia Ayubu, hakuchi wewe bure. Umemzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na yote aliyokuwa nayo na mali yake umeiongeza.
Na nyumba yake.
Shetani ni kiumbe cha rohoni. Unijibu mimi, ukigo aliuonea wapi?
Rohoni.
Kwa hiyo physically mnaweza mkamuona Ayubu nje hana bodyguard yoyote, lakini kumbe rohoni ana ukigo. Unasikia anachokisema?
Yes.
The same story with Elisha. You remember Elisha alifuatwa na majeshi ya Shami ili auawe. And then Gehazi akawa analia, anasema bwana wangu tumekwisha. Elisha akamwambia walioko upande wetu. Hatari, hatari mwanangu, upande wetu kuna shazi la jeshi ambalo linauza, linasokeza vitu. Unaona bana, wewe unasema huyu mtu anauzauzaje? Ndio maana nchi za watu, dini za watu, maeneo ya watu, watu wakitaka kwenda deep wanakuambia sisi tunakupa majini haya yatakusaidia kwenye biashara yako. Maana yake nini? Wale mnaoenda kushindana nao wana viumbe wengine rohoni ambao wanapiga nao mzigo, nyinyi hamwaoni. Kwa hiyo nyinyi mnakimbia nao, mnadhania wanakimbia kama nyinyi, mapafu yanachoka, kumbe wenzenu wana mapafu mengine ya ziada yanakimbia kwa ajili yao. Wewe umekomaa na akili zako za darasani, kwa sababu ni watoto wa .com. Maisha tumeyajua juzi. Unajua tunachokijua sisi ni degree zetu na chuo kikuu cha UD. Tumesoma zetu UD, tumesoma zetu IFM hapo. Watu tumesoma City Center, utatueleza nini? Lakini kuna mwenzako mmoja ametoka huko Makete Iringa, yuko vizuri kabisa, ana viumbe rohoni vinavyomsaidia. Kule kijijini kuna either babake mdogo mmoja kafungiwa kwenye kibanda cheusi kakaa tu hivi. Kuna mwamba mmoja mnamuona nje ya duka lake, hamuelewi, ila mnamuonaga tu kila siku akija anapewa hela anaondoka, anapewa chakula anaondoka. Mnamuona kabisa ndani ya duka anatoa mate namna hii, yanavodondoka mmejaa, anapewa chakula anakula. Wewe mwenzangu na mimi, Kristo ndo alikuwa msukule wako. Kristo mwana wa Mungu aliye hai ndo alikuwa kafara yako. Baada ya damu ya Yesu kumwagika, umeshafanywa kuwa mfalme. Ili hivi vitu vionekane, faith must be applied. Now when faith is to be applied, actions must take it. Now God is demanding something on the altar. Then you don't believe that he can supply. Then huyo Ayubu mniujibu mimi, mpaka shetani anaona wigo, anauona wigo wa mwilini au rohoni? Kwa hiyo walipomnyang'anya Ayubu wigo, walimnyang'anya Ayubu wigo gani? Walimnyang'anya Ayubu wigo gani?
Rohoni.
Now you know. Mtu anapiga hesabu zake. Kwa hiyo yote mnayoyaona, mali imeongezeka, utajiri uko ndani. Ayubu hakuwa navyo mwilini kwanza, alikuwa navyo rohoni kwanza. Kwa hiyo utajiri wa Ayubu ulikuwa rohoni kwanza. Kwa hiyo Ayubu anapigwa, hakupigwa physically. Mnaowaona Waseba waliokuja wakanyang'anya wanyama wake, hawakuja kwanza mwilini, walianza kwanza rohoni. Shetani alimpiga kwanza Ayubu rohoni, aliomba access ya maisha ya Ayubu rohoni.
Yes. Yes.
Alipopewa access rohoni, mwilini Waseba wanapiga.
Yes.
Siku zote hao Waseba walikuwa wapi? Access imeombwa rohoni. Access has been granted in the spirit. Now huku rohoni mnaona benki inamsumbua mikopo, mikopo hailipiki, maisha hayaendi, wateja hawaonekani. Tatizo sio aina ya bidhaa unayouza. Rohoni watu wameweka pingamizi.
Now imagine my sister, ndani ya roho yako Mungu ametia content ya kifalme. Wewe unatembea na star ya kifalme, unatembea na blessing ya kifalme. Understand, Yesu Kristo wa Nazareti alipozaliwa tu nyota yake ikaonekana. Na nikwambie hiki kitu, Yesu nyota yake haikuonekana kwa mara ya kwanza pale. Ilionekana tangu kwenye kitabu cha Hesabu. Kwenye kitabu cha Hesabu kuna story inazungumza kuhusu wana wa Moabu na wana wa Israel. Siku moja walikuwa wanataka kupigwa na mfalme wa Moabu. Wakaenda mfalme wa Moabu akakodi mganga anaitwa Balaamu. Alipofika kwa Balaamu akamwambia, nilaanie watu hawa, labda nitaweza kuwapiga. Nilaanie watu hawa waondolee baraka, maybe ninaweza kuwapiga. Kwa hiyo nini? Baraka ilikuwa katikati yao, ndani ya maisha yao. Huwezi kuwapiga mpaka umewanyang'anya baraka. Wakati Balaamu anatabiri, anasema ninaona katikati ya hao watu kuna nyota naiona. Kuna nyota naiona inayolinda maisha yao, inayotunza maisha yao.
Yes. Yes.
Haijaonekana sana, haitaonekana sasa, itaonekana baadaye. Si sasa, itaonekana vizuri baadaye. Ila iko nyota katikati yao.
Yes.
Kwa hiyo hawakuwa wanalindwa kwa sababu haijisikia kulindwa. Walikuwa wanalindwa kwa sababu katikati yao kulikuwa kuna nyota ambayo Balaamu baba wasomee, wanaanza kuona nadanganya.
Hesabu sura ya 24 mstari wa 17. Namuona lakini si sasa.
Namuona. Unamuona nani? Balaamu, kuna mtu alikuwa anamuona. Okay. Shadrach, Meshach na Abednego wanaponaje moto? Kuna mtu alikuwa anaonekana rohoni. Oh boy.
Yes.
Wameingizwa ndani ya moto watatu, lakini ndani ya moto Nebukadnezar akicheki anasema naona mtu wa nne kwenye maisha yetu kuanzia leo hii.
Yes.
Wanaovizia nyota zetu, wanaovizia maisha yetu, nasema watamuona mwana wa Mungu.
Yes. Yes. Amen.
Watamuona mwana wa Mungu.
Amen.